Wengine wanafunga lakini hawajui kufunga, na wengine wanafunga lakini wanajua kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa wa mwisho, wanaofunga na wanaojua kufunga. Ikiwa tumo katika Surat Maryam, tukiendelea na habari zetu, nadhani tuliondokeana aya iliyosema fakharaja ala qaumihi, asio min almihrab. Bismillah, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahman, mwenye kuneemesha viumbe vyote duniani, wanaomtaka wasomtaka, wanaompenda wasompenda, wanaomheshimu wasimheshimu, Arrahim, mwenye kuhurumia waumini kesho akhera. Tuliacha katika kisa cha Nabii Zakaria, tuliondokeana, amebashiriwa kwamba atapata mtoto ismuhu Yahya, na jina amepewa kwa sababu tulisema kwamba lilladhina ahsanul husna wa ziada, kwa wale ambao wanafanya jambo lao katika namna nzuri zaidi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa, lakini na nyongeza na ziada vile Mwenyezi Mungu atawapa. Nabii Zakaria tuliondokeana, amepewa jambo alifanze, badala ya mwenyewe kutaka alama, akaambiwa ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawia, utazungumza na watu kwa muda wa siku tatu, tena sawia, wewe uko mzima. Lakini aya zinaoneshea zaidi dhahiri kwamba maneno tu ya kuzungumza ndio walikuwa hayatoki, lakini dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba alipotoka moja katika siku ndani ya mihrabu, hali ya kuwa usiku ameamka, ameshafanya ibada zake mwenyewe vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akatoka hali ya kuwa maneno hayapati, ni alama kuwa tayari kiyahya kipo tumboni. Siku ya kwanza Nabiullahi Zakaria alayhi salam maneno hayatoki, anawaandikia watu ansabihu bukratan wa ashia. Siku ya pili anawaandikia watu, siku ya tatu anawaandikia watu. Jua lilipozama kuamkia siku ya nne, maneno anazungumza kama kawaida, kwa sababu alitaka siku tatu Mwenyezi Mungu. Sasa utukufu wa Qur'ani, je, kama Mwenyezi Mungu angemwambia hutozungumza na watu kwa muda siku 100? Lakini kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuone namna gani Mwenyezi Mungu hapendi kumkalifisha mja wake, kwa sababu alikuwa anaweza kumwambia hutozungumza na watu siku 200, lakini anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamu ya mwanadamu anapokuwa anao ulimi halafu akawa hawezi kuzungumza. Mwangalie mgonjwa wa stroke namna gani anaumia, maanake kuzungumza anataka, ana story nyingi ataka kukupa wewe, ni rafiki yake, umeenda kumuona, basi unamkuta anagugumia na mpaka analia, machozi yanamtoka, maana anatamani kufanyaje? Kuzungumza, lakini hawezi kuzungumza, lakini anayasikia yote, anatamani achangie, lakini hawezi. Maumivu yanakuwa makali. Na kama mtu akiwa bubu, unaona matendo unayofanyia anaudhika, lakini kukwambia hawezi, anaona hutofahamu, anaona bora kutia maguu. Kwa anakuwa wakali. Kwa hiyo alipokuja kumuuliza mkewe Bibi Isha, akamwambia naona kichefuchefu. Wanadamu mchezo, kaa tumboni mama zetu alafu tukawatukana. Tukakaa tumboni mama zetu alafu tukawatukana. Anatapika Bibi Isha binti Faqudi, hakuna anachokitia kikakaa, tayari ni alama kuwa ni mjamzito. Kama kawaida ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mimba, yanakwenda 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 yanakwenda, alipokamilika mimba kama inavyochukuliwa kawaida, akazaliwa mtoto.
Na alipozaliwa wanasema baadhi ya wanazuoni akachinjiwa mbuzi kama ilivyokuwa desturi ya kama ni sadaka kwa wakati wao, kwamba ni neema kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chinjiwa mbuzi mzuri, watu wakapikiwa wakala, kuonesha shukrani kwa kile walichokipata. Mtoto yule analelewa mchanga, tunafupisha tu, mwaka mmoja tayari, mwaka wa pili tayari mtoto yule anacheza na watoto wenzake miaka miwili, anaongea. Wanawachuoni wanasema, maulamaa wa tarehe, ikawa Yahya anaambiwa na watoto wenzake twende tukacheze, anasema mimi sikuumbiwa kucheza ndani ya dunia. Ana miaka mingapi? Miwili. Anasemaje? Mimi sikuumbiwa kucheza ndani ya dunia. Ukimwona mtoto wa miaka miwili anakwambia dunia ni mapito tu, basi uhakikishe huyo mtoto si wa kawaida. Mtoto ana miaka miwili, lakini unachomgaia chote pale pale anakigaa kwa watoto wenzake chote. Ukimwambia wewe utakula nini, anasema dunia mapito tu, kula si chochote. Basi huyo mtoto mwema kweli kweli. Na mwingine figisu figisu analia kile cha wenzake anakitaka, chake yeye kashapewa na kashakimaliza, cha wenzake anawanyang'anya, akiwapokonya akila. Hiyo ni katika hatari kidogo, katika hatari kidogo. Akiambiwa sasa Yahya tukacheze, anasema duniani si kwa kucheza, na mimi sikutumwa hapa kwa ajili ya kuja kucheza, sikuumbwa kwa ajili ya kucheza. Ikaonekana kwamba Nabii Yahya tayari amepewa hukma na ilmu na maarifa wakati mdogo na ufahamu mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo wanachuoni wakenda baadhi wakasema Imam Qatada akaona yeye miaka mitatu, na wengine kina Imam Muqatil wakaona miaka miwili, lakini kenda kama miaka miwili au miaka mitatu kama ilivyokuwa ikhtilafu ya wanazuoni, tunawachia wenyewe. Lakini kuna neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu amepewa utume akiwa mdogo. Tukubaliane vizuri, maana yake toka kule anaambiwa Nabii Zakaria, huyo atakuwa sayyidan wa hasuran wa nani wa nabiyan min as-salihin. Mungu tu alimtwika, maana Mungu atoa atakavyo tu, alimtwika. Alipofikia tena ile hali ya kuwa balagha tena majukumu yale na nini na nini, lakini ile mapenzi akapewa mapema, kuipenda dini akapewa mapema toka mdogo, sawa. Kwa hiyo akaanza kupewa maelekezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Yahya. Nadhani ndio aya tunaondokeana, au sio? Siku moja akamjia malaika Jibril kama kawaida akwenda kwa mitume, kufika akamwambia, ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwa, chukua kitabu kwa nguvu zote. Kitabu hapo ni Taurati ambayo ndio ilikuwa inasomwa na ndio ilikuwa sheria zinafanywa kazi ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo anaambiwa Yahya mdogo, na wewe kichukue kitabu kwa nguvu na juhudi kubwa, usikidharau kitabu cha Taurati. Kitabu ndio nguvu yako, kitabu ndio ufalme wako, na kitabu ndio utukufu wako. Yahya anaambiwa hivyo. Ya Yahya, ewe Yahya, khudh alkitaba, bimaana alilmu bi wal amalu bi. Nikikisoma kile kitabu, khudh alkitaba, taalama alkitaba, jifunze kitabu wewe cha Taurati. Yuko mdogo tena, biquwa, bijuhudi wa jiddin wa hirsin, kwa juhudi na bidii na kwa pupa ya hali ya juu. Khudh alkitab, soma kitabu, jifunze kitabu cha Taurati biquwa, kwa juhudi kubwa.
Ukisoma kitabu kwa juhudi kubwa. Sasa ikiwa Yahya anaambiwa hivyo, yuko mdogo, ashikamane na kitabu cha Taureti. Khudhul kitabu, naye akakichukua kitabu Yahya toka uko mdogo, na ufahamu Mwenyezi Mungu akampa, na maarifa Mwenyezi Mungu akampa, na uelewa Mwenyezi Mungu akampa, akashikilia kitabu cha Taureti, akakipenda Yahya, akakithamini Yahya, akakitizama kitabu Yahya, kwa sababu kashaambiwa khudhul kitaba, chukua na kijifunze kitabu hichi. Sasa ni wakati wako kujifunza bikuwa, kwa juhudi kubwa, ili baadaye ukishafikia miaka 15 18 umekielewa vizuri chote, unaweza kusimamia kila kitu vizuri. Je, mimi na wewe tushachukua Qur'ani? Tunataka twende akhira salama usalmini. Tunataka twende wapi? Akhira salama muslimin, lakini tuende na Qur'ani, kwa sababu Yahya akaambiwa khudh alkitab, fi'lu amri ya tena hiyo dhali kupata kisra, watu wa nahwu wanajua, wani wao watakwenda kuangalia vizuri, lakini hiyo ni fi'lu. Khudh alkitab, chukua kitabu tena biquwa, kwa bidii, ichukue Taureti uiangalie kwa bidii kubwa. Yahya hakurudi nyuma, Yahya hakurudi nyuma, akaanza kuchukua Taureti, fundishwa Taureti, anajitahidi. Sasa sisi tunataka tuende akhera sasa hivi, tunataka tuende akhera, lakini vipi tumechukua Qur'ani na sisi kila mchetu? Manake khudh alkitaba, shikamana na Taureti. Anaambiwa Yahya, shikamana na Taureti. Mimi na wewe tunatakiwa tushikamane na Qur'ani al-Karim mpaka maisha yetu ya mwisho. Lazima tukamatane na Qur'ani al-Karim kama alivyoambiwa Yahya, khudh alkitab, tamassak bilkitab, kamatana na Qur'an na kitabu cha Taureti kwa nguvu kubwa, bijuhudin, biquwa. Mimi na wewe tukamatane na Qur'ani lazima. 170 Suratu Araf. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Tukamatane na nini? Qur'ani. Yeye hakurudi nyuma Yahya. Sijui sisi tena kama tutarudi au vipi?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Walladhina yumassikun
Na wale ambao watakamatana na kukikamata vizuri, naam, kitabu cha Qur'ani al-Karim wakakipenda, wakakikamata, wakashikamana nacho, wakakitafuta, wakakielewa, wakakipenda, hawajakiacha, hawajakidharau mpaka wameondoka duniani.
bilkitab
Naam.
wa aqamu ssalat
Na wakasimamisha swala vizuri, wakaisoma, wakaielewa, wakasali vizuri, wakasali kwa daraja la ihsan, kama vile an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Kasali vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawaona. Akasimamisha sala na kitabu akakikamata. Naam.
inna la nudhi'u ajra almuslihin.
Sisi hatupotezi ujira wa nani?
Ajra almuslihin.
Ujira wenye kufanya mazuri. Ukikamatana na Qur'ani al-Karimu shahada unayo. Ukikamatana na sala shahada unayo. Ukikamatana na sala shahada unayo. Ukikamatana na Qur'ani shahada vipi? Shahada unayo. Ukikamatana na sala kweli kweli lazima mwisho mwema lazima. 132 Suratu Taha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Wa'mur ahlak
Amrisha watu wako.
bis-salat
Toa amri, wewe ndio amiri nyumbani, watu wasali. Wafanyeni watu wasali. Naam.
wastabir 'alayha
Na wewe vile vile ufanye subra juu ya jambo hilo. Sawa, ustahamili Katika kufanya kazi hiyo. Naam.
La nas'aluka rizqa
Sisi hatutokuomba riziki hata siku moja, hatukuombi sisi. Naam.
nahnu narzuquk
Nahnu narzuquka. Ukisali kweli kweli, hata ukiuza majongoo yatatoka. Unaifahamu Mwalimu Juma Hamza? Hata ukiuza majongoo yatatoka, si ya pwani haya majongoo, haya majongoo meusi haya, wallahi atapita mchina atanunua. Atakuuliza tu sho sho ha sho hi shu, hata ndani ya begi 10,000 utapata. La nas'aluka rizqa, sisi hatutokuomba riziki hata siku moja, bal nahnu narzukuka. Bal wanajua wataalamu, bal nahnu narzukuka, sisi tutakuruzuku wewe. Fanya kazi, tusali vizuri. Naam.
wal aqibatu littaqwa.
Kibatu mwisho mwema watapata wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wao wenye kuweka sala yao vizuri. So anakuja hapa anasinzia, anadonoa, Allahu Akbar, Allah, anadonoa. Yule ambaye ameingia ndani ya sala kwa elimu, kwa khushu'i, kwa adabu, akamwabudu Mwenyezi Mungu, anaona raha, anaona ladha, akasali katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amependa kwa viwango. Mwenyezi Mungu lazima atakupa mwisho mwema. Atujalie nasi ya Rabbi.
Amin.
Mwisho mwema unao, mwisho mwema utapata. Sala kamatana nayo, mwisho mzuri utapata. Sasa wale ambao watakiacha kitabu, wamekidharau kitabu, hawana muda na kitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia motoni. Na wale ambao watakipenda, watakifuatilia, leo kipo Kazole, kesho michungwa miwili, kesho kipo wapi, watakwenda kwa vyovyote vile, japo kwa kusota watakwenda. Waumini waliokuwa kweli, Mungu wanasema watakifuata. Ikiwa Kazole watakwenda kukidurusu, ikiwa Matetema watakwenda kukidurusu, ikiwa michungwa miwili watakwenda kukidurusu, ikiwa popote watakwenda. Na ambao watakikataa nitawatia motoni. 121 Bakara, tawaunguza, tawatia motoni bila kurudi. Moto mtawapiga tu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Alladhina atainahumul kitab
Wale ambao tumewapa wao kitabu hichi wakakipenda wakakikubali vizuri,
yatlunahu
Wanakisoma hicho, wanakidurusu hicho, haqqa tilawati, ukweli wa kukisoma, wanalia usiku wa manane, wanapita aya inna jahannama kanat mirsada, hawendi tu mbele.
haqqa tilawatihi.
Zimu wanalia kwanza, Rabbi je, mie jahannamu ya Rabbi, je haituninyemelea? Irejee aya.
Alladhina atainahumul kitab
Wale ambao tumewapa Qur'ani
yatlunahu
wataisoma hiyo
haqqa tilawatihi
kwa ukweli wa kuisoma kwake hiyo Qur'an al-Karim. Naam,
ulaika yu'minuna bihi
hao ndo waliokiamini kitabu hicho. Kama hukifuatilii, hukisomi, huendi darasa, humpendi mwalimu, wewe sio katika hao. Ulaika yu'minuna bi, waumini wa kweli wanaokipenda kitabu, wanaokiamini kitabu, wale ambao wanakidurusu, wanakifuatilia, wanapenda kusikiliza tafsiri Qur'ani, wanapenda kwenda madarasa, hao ndo waumini wa kweli wa hichi kitabu. So anakaa barazani tu na kucheza keramu. Naam.
wa man yakfur bihi
Na yule ambaye anakikataa na wale wanaokikataa hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu hawana muda, hawakitaki, wako bize na ulimwengu, watafuta dunia. Naam.
faulaik
Ika hao ndio tutakaowachoma ndani ya gesi ya moto wa Jahannam.
humul khasirun.
Sio hasara ya kuuza vifaranga visitoke. Faulaika humul khasirun, ai kuteketea ndani ya moto wa Jahannam, ndio hasara hiyo iliyokusudiwa hapo. Sio kasema mmepika mikate mingi ya chapati halafu haikutoka, imetoka miwili 20 imebakia. Si hasara hiyo, hasara ya kwenda motoni, wanaudhu billahi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa wewe na mimi utaangalia, we kitabu tayari unakipenda sawa, kitabu tayari unakifuatilia sawa. Je, una muda? Basi elewa Kwamba wewe ni katika utakaopata hasara tena kubwa duniani. Utaungua katika pale katika kitanda utateketea, na akhera ukifika utateketea, na ndani ya kaburi utateketea, na siku ya mahshar utateketea, na milele utateketea ndani ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uunguzo na kuchoma, adhabu fawqa al-adhab, juu ya adhabu, adhabu juu ya adhabu, adhabu juu ya adhabu. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia Yahya, yeye aliambiwa khudhul kitab, na wewe na mimi tushaambiwa tukamatane nacho hichi kitabu tuweze kufanikiwa. Ukikiacha utakwenda motoni. Usikubali kwenda motoni vipi? Kwa duniani unaishi katika nyumba kibanda cha mgongo, umeme huna mpaka leo umekushinda miaka, basi unachezea joto, unachezea mbu, huna feni, huna chandarua, huna chochote. Sasa haya maisha Mungu ashakukadiria, basi na akhera pia ukaungue. Akhera pia ukaungue bwana. Unaliona joto tu, hata feni la kushinda ndani 100 200 huna, basi na huko pia ukachezea jahannam. Usikubali hivyo. Usikubali hivyo. Kwa hiyo tuko katika Yahya, khudh kitaba biquwa. Yahya, jifunze Taurati kwa nguvu, manake kwa bidii, kwa bidii, kwa juhudi, kwa juhudi, kwa pupa. Allah anasema wa atainahu alhukma, na tukampa yeye alhukma, ufahamu na maarifa, swabia, akiwa mtoto wa miaka 2 au 3 tumempa hapo hukma. Wengine wanasema utume asago, maana yake kapewa miaka 3. Subhanallah. Kwa sababu Mungu anatutaka eti inma amruhu idha arada shay'a kana lahu fayakun, ikiwa miaka 100 anayotaka yeye tu. Wa atainahu, na tukampa yeye alhukma, ilmu, maarifa, utume, swabia, akiwa vipi? Tu akasema mmoja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas, anasema ikiwa mtu amepewa ufahamu wa Qur'ani kabla an yahtalima, kabla ya kuota zile ndoto zile za ukubwa, yani yeye ndo kwanza mtoto mdogo miaka 2, 3, 4, lakini akapewa ufahamu wa Qur'ani, basi huyo na yeye itakuwa kapewa ile alhukma swabia, kapewa maarifa na ufahamu wa Qur'ani toka mdogo, miaka 5, mtoto mdogo Qur'ani juzu 15 kwa hifadhi, basi na yeye huyo anaingia katika alopewa hukma swabia, hukma ya ile maarifa na ufahamu. Na kuna mwingine anaweza akafika akachana vijuzuu 100 na misahafu akaichana 200, ukimuuliza kwambia yuko inna atainakal kauthar. Zote ni shani za nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amen. Kwa idha jaa, ile kuimaliza pia hajui idha jaa, uko mbele tu anaambia idha jaa, yuko idha jaa, kashachana vitabu 20, vijuzuu ngapi? 20. Na kuna mmoja yeye juzi yake ndio hiyo hiyo, kaitia kaba, kaitia mpaka tausi, kachukua manyoya huko ya kunguru tia, anasema tausi wangu mie huyo, lakini yumo anadurusia, yumo anadurusia mpaka anamaliza masafu na tausi tu. Hakuna mwingine anatia kachori humo, anatia badia humo, anafunga funga humo, anamaliza miaka yuko inatoinaka shani za Mwenyezi Mungu. Wa atainahu, na tulimpa yeye alhukma, maarifa na uelewa na ufahamu wa kitabu cha Taureti, swabia, akiwa ni mtoto mdogo sana, miaka 2 au 3, kama maulama walipotofautiana. Wa hanana min ladunna. Hanana manake rehma, ndio maana yake sasa hanana ay arrahma. Wa hanana, na ikawa huyu mtoto ni rehma, mapenzi, min ladunna, yaliyotoka kwetu sisi, yani ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Zakaria alayhi salam, kumpa mtoto yule mzuri. Lakini tazama matunda ya dua, matunda ya dua, rabbi ij'alhu rabbi radhiya, nijalie dhurriyatan tayyiba. Tazama matunda ya dua, kaomba mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamruzuku mazuri zaidi ya mazuri hapa.
Anasema wa hanana, na huyo ilikuwa ni rehma min indina, iliyotoka kwetu sisi. Wa hanana ni mapenzi min indina, yaliyotoka kwetu sisi. Wa hanana, sifa hiyo ni ya Yahya. Yahya huyo ilikuwa ni hanana, ilikuwa ni mapenzi, ukimwona unafurahika. Wa hanana, alikuwa na huruma, min indina, zilizotoka kwetu. Yahya huyo bin Zakaria alikuwa hatii unyonge wazee wake, ilikuwa ni hanana, mtoto mdogo, lakini alikuwa na huruma sana kwa Mwenyezi Mungu, kapewa kwa wazee wake, hawalizi wazee wake, alikuwa hanana, ai alikuwa na huruma. Tukipita kote sawa sawa, hanana huyo Yahya ilikuwa ni rehma min indina, kutoka kwetu sisi kumjalia nani? Zakaria. Lakini kama ni rehma vile vile mtoto lazima achukue nini? Huruma huyu. Ndio akapita wengine wa hanana, na huyu Yahya ni sifa yake, alikuwa na mapenzi na huruma kwa wazee wake, lakini min kutoka wapi? Kwetu sisi tulimjalia yule mtoto kwa dua za baba yake za usiku, atoka mtoto mzuri Yahya, ni huruma. Huruma, ashafaqatu warahma walmahabba. Jamhuri mufassirina wamepita hivi, ashafaqa walmahabba, yani ile huruma. Mtoto alikuwa na huruma, akimwona Nabii Zakaria tu ile kainama, baba nataka nini, baba nataka nini. So wale watoto ngiri, so watoto wale ngiri, anayemwona babake nitafuta kofia alafu akaificha zaidi. So yule mtoto ambaye kaona babake anatafuta kofia kuna msikitini alafu yake akaificha zaidi, sio huyo. Hanana, mtoto alikuwa na imani na mapenzi na huruma wazazi wake. Je, watu je wenetu washafikia hapo ambao hawajapata walie? Mungu atupe hanana. Sasa Mwenyezi Mungu nijalie hanana mwanangu, iwe ya huruma. Anajua baba yangu mimi anahangaika kwa ajili yangu, mlezi wangu anahangaika kwa ajili yangu, anakwenda mbio kwa ajili yangu, sidaiwi chochote ndani, lakini akinikataza nikatazike, akinigomba mzazi wangu nigombeke. Anahangaika usiku wa kucha huyu, anakwenda huku na huku huku na huku huku na huku, anajikosesha yeye, wewe anakupa hanana. Kuwa hanana, kun hanana, kuwa na wewe una huruma kwa wazazi wako. Wa hanana min ladunna. Alikuwa Yahya ni huruma sana, lakini anawaonea huruma wazee wake maskini. Min ladunna, huruma zilizotoka kwetu sisi, mtia rahma. Yahya, jamani, kisa cha Yahya kizito hichi. Hichi kisa kizito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie mazingatio. Mwenyezi Mungu atujalie mazingatio. Hanana min ladunna, alikuwa na huruma Yahya iliyotoka kwetu wazee wake. Leo maskini vijana wa Kiislamu wanakosa huruma kwa wazazi. Kijana analisha familia yake, analisha jamaa zake, analisha wakwe zake, hakuna siku kapeleka kwa babake chochote, kwa mamake hakuna, ashughuliki. Yeye kashughulika na wake zake tu, kashughulika na wake zake tu. Hanana afunga Ramadhani, hujui mamako kala nini mpaka sasa hivi, leo ya 5 au ya 6. Hanana, hujui babako yuko vipi leo ya 5, leo ya 6, hujui. Wapika futari ukizimwaga, wapika futari zikielea, hujui kala nini mamako, hujui kala nini babako. We hanana, hanana min ladunna, kwani huruma iliyotoka kwetu sisi. Mtoto na huruma, anaona tabu kuwaliza wale wazee wake, hawezi kufanya kitu cha kuwaliza wale wazee wake, hawezi kufanya kitu cha kuwaliza wale walezi wake, anatengeneza mapenzi tu. Wa hanan min ladunna. Leo tuna watoto wanatuliza usiku mchana, wanatuliza asubuhi mchana, Wanatuliza usiku mchana, wanatuliza dahari kwa dahari, wanatuliza kila wakati, ili mradi we roho juu juu tu. Walipatikana vipi hawa? Tutaki kulia, mbona imekuwa mitoto ngiri vipi? Lakini ilikuwa au ndizi uliomwambia jamaa mwizi, kanikatie ndizi uniletee mkungu shilingi 2000 nitakupa. Siku hiyo ukala ndizi hiyo, ikatengeneza maji yako, ikatengeneza, ukenda kwa ahali wako, anakadiria Mwenyezi Mungu kupata mtoto kisiki asiyesikia. Vipi sisi tumekikosea kitu gani? Mbona watoto wametukalia kwenye vichwa tuliowatoa ndani ya migongo yetu? Hakuna hanana maskini, hakuna huruma, watoto hawana huruma. Huwezi kupata pepo kama huna huruma kwa wazee wako. Huwezi kupata pepo kama huna huruma kwa jirani zako. Huwezi kupata pepo kama huna huruma kwa Waislamu wenzako. Huwezi kupata pepo kama huna huruma kwa wanaoumia katika Uislamu na mtihani yao. Vijana mupo hapa, wengine mnalelewa, wengine mna wazee wenu, wengine washatangulia mbele yake, lakini wengine mwalelewa na unalelewa, anayekulea akakufikisha kwa Mwenyezi Mungu, anakukataza jambo la maslaha ya dunia, halafu unavimba, unakasirika, unaona bora umwache. Hasara kubwa sana duniani na kesho akhera. Kani laiti watu wangelikuwa wanajua, hakuna mtu atakayeweza kuingia peponi kama aliwahi kuwaliza wazee wake. Hakuna mtu ataingia peponi ambaye aliwaliza wazee wake. Hakuna mtu ataingia peponi ambaye kawaliza walimu wake. Hakuna mtu ataingia peponi kama aliwakera walimu wake, akawatukana, akawadharau, mwisho wa siku akawaandikia mpaka status pengine wazee wake kwamba nyinyi ni wachawi. Hanana min ladunna, ilikuwa ni huruma kutoka kwetu sisi. Mimi na wewe tutajiangalia, je, ni hanana tumekuwa na huruma tayari sisi? Wazazi wetu maskini kuna huruma. Wa hanana ay arrahma washafaqa walmahabba, alikuwa na huruma na mapenzi. Tena alikuwa na mapenzi kwa watu, mapenzi kwa wazazi wake. Min ladunna, kutoka kwetu sisi tulimpa. Anaonea huruma wazee wake. Sasa mimi sitaki niwalize wazee wangu, sitaki nifanye hivi shida wazee wangu, sikuwatia katika matatizo wazee wangu. La, mzazi mpaka anaondoka duniani roho imejinyongea, unatafuta maisha mpaka unatafuta huyapati, maskini. Wapi umekosea? Ulikuwa hanana, ulikuwa hanana. Darasa hii vijana wa hanana, sio wewe unapigiwa simu alafu ukaikata kwamba baba atakwambia njoo Ahmadi ukafunge ng'ombe wangu. Sio wewe unaikata ukaizima au ukaibloki, mteja unayempigia anaongea na simu nyingine. Hanana min ladunna, hatari kubwa. Siku moja kijana kafanya matatizo, kafanya kesi, baba mtu kaja kaisikia, ndio kwanza kaifanya, anaona ngoja nimpigie simu mwanangu kwa mapenzi, nijue yuko wapi sasa hivi, asikapata madhara, yuko wapi asikadhuriwa. Basi anaipiga kijana, anaikata simu, anaelekea kwa rafiki zake kuchukua mawazo. Nilipokuwa ngiri, anapigiwa simu na baba yake aliyemzaa, anaikata simu akaibloki. Mwisho Anatoka hapa anaelekea wapi? Michungwa miwili, kwa rafiki zake kuchukua mawazo kwa hili lililomtokezea. Baba yake anampigia kwa mapenzi, amwambie baba, nasikia kuna tukio kadha, njoo haraka nikusevu mwanangu. Wallahi anamkatia simu, anaelekea kwa rafiki zake kuchukua mawazo, maana baba hana nafasi hapa, marafiki watampa mawazo. Sio wewe unayepigiwa simu na mama yako mzazi alafu ukaitizama ukasema kwa taimu hizi huyu anataka bofulo atanikera, ukaizima kwa sababu mama mjinga, simu hajui mambo ya simu, acha niizime, alafu atajua tu imesha chaji. Mwenyezi Mungu je, hakuoni? Sio wewe uliopigiwa simu na ndugu yako baba mmoja mama mmoja, Ramadhani inakaribia, anakwambia, akupigia simu akwambia, kaka we tumekerana, tumekosana, naomba unisamehe fi dunya akhira, wengine na Ramadhani, wewe ndio unaiblock ukaizima. Wakasema kila mtu na maisha yake, kila mtu na akhira yake, kila mtu na dunia yake na akhira yake, tutajuana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mnafiki, ishi naye kinafiki hivyo. Mwenzako anakuja moyo wake uko safi. Wahanana min laduna, huruma alikuwa kutoka kwetu. Kipata watoto wenye kwa huruma. Wazazi wanakufa kwa mengi, wanapata watoto, wanawalea, wanauza mashamba, wanawasomesha, wanawatafutia kazi huku na huku, wanakwenda kozi, wanakuwa wanajeshi, wanakuwa makomando, wanakuwa nani, wanakuwa nani, wanakuwa nani. Siku ya siku sima hawana habari na mzee wao. Mpaka mama anakula uyoga, mama anakula uyoga, mabwana wanatembelea magari, ma pick up, sijui madubwana gani hayo ndio sijui mimi. Nini? Manini? Maprado, madubwana gani wanatembelea, mama yuwaomba, anakula uyoga maskini. Na wanakula maisha Dar es Salaam. Mama yao yuko hapa maskini, wanakula maisha Dar es Salaam. Wanasema ni wakati wetu wa kula maisha na wake zetu na wanawake zetu na wazazi wetu wakiwa cha kukila hawakijui maskini, wanaomba. Wahanana, wale waliotoka wakenda kumchukua mama yao ndani ya kibanda, wakamtoa nje, akapigwa na mvua mpaka akaondoka duniani kwa sababu mwanga. Wahanana min ladunna, wahanana min ladunna. Wengine washapata vizazi, wengine watarajiwa kupata, wengine washapata, wengine wanakwenda kupata wajukuu, wengine wanakwenda kupata vitukuu. Wahanana min ladunna. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu awape huruma. So wale waliotoka wengine kumfuata mama yao, we fisadi, wakamfuka mpaka kidebe kibati cha mdomo, wakampiga na makofi, we fisadi, fisadi mtaa, kisalata mtaa. Hawa wahanana min ladunna. So wewe tulokufuata siku moja tukakwambia, we dada, we huyu mama yako ndo kakuzaa, acha kuishi naye kwa jealous, acha kuishi naye kwa chuki. So wewe uliotujibu, so wewe uliotujibu, siwezi kukaa na mama aliyokuwa fisadi. Wahanana min ladunna, alikuwa huruma kutoka kwetu. So wewe mama yako unamuona akachukua na madumu mawili, presha ziko hapo, ana madumu mawili, yuenda chota maji akupikie wewe, urudi wahikula. Unarudi unamwona mama na madumu yake mawili matatu, yuwa maji ya chote akayachukua huku na huku, yuwa hema, yuwapumua maskini, madumu mawili yuwapumua. Hawezi kukwambia Ahmadi, njoo chukue baba, njoo nisaidie. Anatazama hanana ya mtoto wake itakuwaje.
Unaambiwa na rafiki yako, oh, mama ule, unaambiwa atasamehe sasa hivi. Wa hanana min ladunna, eti akusamehe Mungu atakusamehe. Wa hanana min ladunna. So wewe loa, mama yako akajitahidi kukutafutia mke na pesa zake za kikundi ndizo alizokupa kwa ajili ya mahari. Mama, mimi sina kitu baba, usijali, mimi nataka uhifadhike tu na machafu mwanangu, nataka nikuone unaoa tu, babako hayupo mwanangu, mimi nitapata taabu, nataka nikuone una familia. Katoka mama akakupa pesa zake za kikundi uoe mke ambaye utamalizana naye wewe. Alafu mama huyo huyo ndo aliyekupa akauza chake kiwanja maskini, wewe ukatengeneza foundation ya nyumba yako, vibanda, kibanda, nyumba, vyumba vitatu angalau kustirika. Wewe ukakaa na mke wako ukapata na watoto wako. Baada ya kuona waitwa baba tayari sasa kwa mama wakaa wiki hujenda, wiki mbili hujenda, mwezi hujenda. Kwa nini? Waitwa my husband, waitwa my husband ndani. Wasema mama nini sasa hivi? Waiblock namba yake, waizima simu, asikukere na mke wako. Akija wewe uko ndani, akija unatoka, ahali wako anakwambia mama yako kaja. Una adabu wewe. Mama yako kaja, anakwambia mama yako kaja, na wewe una mama kaja, unatoka nje, mama yako huyo, mama yake naye. Ukifika nje unamwambia mama, mimi sasa hivi time yangu, narudi kazini, nimechoka mama, nataka nizungumze na mke wangu sasa hivi, nataka kunywa chai na mke wangu sasa hivi, nataka kufanya hivi na mke wangu sasa hivi. Mama hajaja kufuata chai hapa. Wazazi wana huruma na watoto wao, hajaja kufuata chai hapa, kaja kufuata mapenzi tu ya mtoto wake. Baadaye mama sasa maisha yanamhangaisha, tabu, anasema ngoja nikakae kwa mwanangu. So wewe, alafu anakwambia mkeo, mume wangu, we chagua kukaa na mimi au chagua kukaa na mamako. Alafu ukamwambia mimi niko tayari kukaa na wewe, namwacha mama. Niko tayari kukaa na wewe, namwacha mama. Wangapi watu wameacha mama zao, wamekubali kukaa na wake zao? Wangapi wamewachukua wazee wao, leo wamekuwa ombaomba darajani, watu wana wazee wao, wana watoto wao. Wangapi wamechagua maisha ya wake na watoto, wamewasusa wazazi wao. Wangapi wazazi wao walilazwa mahospitalini, wakiambiwa mama yuko hospitali kalazwa leo ya 4, anasema fanyeni tu, nyie malizeni tu, nyie malizeni tu, nitakuja nikipata nafasi. Anaitwa kuchukua maiti. Wahanana min ladunna. So wewe uende pale, jamani, vipi mama, sindano vipi, madaktari mnasemaje, vyeti vipi, vipimo vipi? Sio hivi. Hanana min ladunna, huruma. Sio wewe uliotoka, baba yako akaja nyumbani, alipofika akamkuta mkeo, akamwambia ma, nimekuja. Baba yu wapi? Akatoka, mna 2000 hapo unigaie. Ah, ndani sina, ngoja. Lakini baba akaiona huku mbili 5,000, akasema mama, mwambie baba akija, mmechukua 5,000 nikapate dagaa la kufutaria, nikapate futari alau. Kaikuta kwenye kochi shilingi 5,000, baba yako wewe kakulea zaidi ya mamilioni. Halafu wampigia simu ukirudi, wamwambia baba, nyumba yangu sitaki kuingiliwa, ukitaka kitu unaambie mwenyewe. Tutafika, tunataka twende akhera.
Sio wewe unayetoka asubuhi kwenda kazini, babako hujui ana nini, mamako hujui ana nini, maskini unatoka kwenda zako kazini, hujui wako vipi, hujui wako vipi maskini. Wameamka na homa, hawakuamka na homa, ndio wewe unatoka eti. Alafu ukifika bububu unaambiwa Sheikh Ali na mama yako ametutoka, amefariki, kamka na homa kali sana yule leo. Mpita kumtizama ule chini. Nilimshuhudia mtu kwa macho yangu na masikio yangu haya, anapigiwa simu, mama anaumwa, anasema tumezaliwa 13, mshike adabu zenu. Tumezaliwa ngapi? 13, mshike adabu zenu. Aliseni akifa naambieni. Wa hanana min ladunna. Nipo wallahi nanunua muhogo kama leo. Basi nilikaa kwanza na mkoba wangu hivi nikakaa kitako. Shikeni adabu zenu, tumezaliwa 13. Aliseni akifa mtanambia. Wa hanana min ladunna. Wakasemaje watoto ndugu zake wakasemaje? Tuwalise. Kaka yupi? Hayuko, haonekani, haendi. Akafa. Wakakubaliana ndugu wasimwambie kaka yao, wakazika. Baada kumaliza ndio wakatokea mtu kumpigia simu, mama yako kishakufa na kashazikwa. Anakwenda na garagana kwenye kaburi kusaidia nini? Wa hanana min laduna. Alikuwa ana huruma, alikuwa anayo mapenzi huyu mtoto. Min laduna, toka kwetu sisi, anawapenda wazee wake kweli kweli. Yule bwana mmoja alimchukua mama yake anakwenda kumtupa, baada ya kuambiwa na mkewe. Mkewe anapendeza, anatia mapiko, anavaa mabangili ya dhahabu, lakini mama mtu maskini kashakuwa kikongwe tena, ngozi ishakunjana, maziwa yananing'inia kwa sababu ya kunyonya yeye na kuyavuta. Yeye ndiye alikuwa akiyavuta monyo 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 monyo, kila wakati monyo, mpaka miaka 3 wanatoka kunyonya tu wewe ulikuwa. Lakini ukatoka maskini baada ya kuambiwa na mkeo, chagua mimi au mamako. Akatoka bwana huyo akachagua mke, akasema mke wangu nakuchagua wewe mama. Basi kambeba, anakwenda kumtupa katika majangwa mbali. Mama mtu kabebwa katika njia, kila wakipita mama yule ana majani maskini, yuwachuma yuwadondosha, yuwachuma yuwadondosha, yuwachuma yuwadondosha, yuwachuma yuwadondosha, yuwachuma yuwadondosha mama, yuwachuma yuwadondosha mama, yuwachuma yuwadondosha mama, yuwachuma yuwadondosha mama, yuwachuma yuwadondosha. Anamvukisha kwenye majabali, anamvukisha kwenye visima, anamvukisha kwenye madaraja, anakwenda kumtupa pahali asipoonekana na watu. Bora mke wake kuliko mama yake. Kutumikia hawezi, kumshughulikia hawezi. Maskini tumboni mwake kakaa miezi 9. Tena anakata zile njia za ndani ndani ili asijakaonekana kujulikana mara moja. Mama anayakata majani, anachuma kina kiadondosha, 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 anachuma anadondosha. Kufika pahali akamtupa, kumtupa mama mtu mzima, anaambia mwanake, baba, tutaonana mwanangu, lakini mwanangu, nimechuma majani nilipokuwa unakuja huku kuniweka baba, nimechuma majani baba. Naona umepanga umekata njia za ndani kwa ndani mwanangu, njia nyingi umepita kwenye chochoro mwanangu, njia nyingi baba. Kwa hiyo mimi nimechuma yale majani baba mwanangu, mimi niache hapa mwanangu, lakini majani nimechuma nimeangusha njiani mwanangu, ili usikapotea katika kurudi baba, urudi kwako mwanangu, njia zisikutatize baba mwanangu.
Hakuna watu wenye mapenzi na huruma kama wazazi wetu, tunawaliza. Mama anachuma majani anadondosha mwanawe aweze kurudi kwa salama, njia zisimtatize njiani. Wa hanana min ladunna. Siku zote ukitaka kujua thamani ya kitu ambacho unacho, waulize waliokuwa hawana. Ukitaka kujua thamani ya mama, waulize waliowazika, waulize waliozikiwa wakali wangali wadogo. Wanafahamia, wanaambia mama hayupo, alikwenda mnazi mmoja hakurudi tena. Wa hanana min ladunna, wa hanana min ladunna, wa hanana min ladunna. وحنانا من لدنا، وحنانا من لدنا.
Tuone huruma, tunawaumiza jamani, tuone huruma, tuone huruma, tuone huruma jamani. Tuone huruma. Vijana kweli kama haya, vijana kweli kama haya. Tusiwadharau wazee wetu, tusiwadharau walezi wetu, tusiwadharau. Pepo itakuwa ngumu kuipata sisi tukifanya dharau kwa wazee wetu. Tuwe na huruma. Tukikosa huruma kwa wazazi wetu tutapata hasara ya dunia, tutapata hasara ya akhera. Tujitahidi na sisi tuingie hapa wahanana min ladunna, tuwe hapa wahanana min ladunna, tuwe huruma na sie, tujifunze kuwa na huruma kwa wazee wetu, tujifunze kutokuwaliza walimu wetu, tujifunze kutokuwaliza wazee wetu na walimu wetu. Tuwe na huruma ili tuweze kufanikiwa. Siku zote darasa yenye kuelezea maudhui hii inakuwa sina nguvu ya kuweza kuielezea, najikuta naishiwa na nguvu katikati ya maudhui hii, siwezi kuikamilisha maudhui hii kwa uzito wake, kwa namna vile tunavyowadharau wale wazee wetu, na kwa namna tunavyowatia machungu, na kwa namna tunavyowaweka wale wazee wetu, na kwa namna tunavyoishi nao kama kwa chuki na ghadhab, ilhali maskini wengine sisi tumewakosa wazee, hatukuwafahamu wazee, hatukuwajua wazee wetu. Nye mnao mnafanyia masahara. We kijana unaye Sheikh Ali unafanya masahara, Sheikh Yusuf sasa hivi unaye. Tuna huruma, tuwe na huruma. Moja katika sifa za watu waumini, wanakuwa na huruma kwa wazee wao, halafu wanakuwa na huruma kwa Waislamu wenzao, na wanakuwa na huruma na ndugu zao na jamaa zao. Wa hananan min ladunna, na huyo alikuwa ni huruma iliyotoka kwetu sisi. Yahya akachukua sifa zote: mapenzi, huruma, mahaba kwa watu anawapenda, mapenzi kwa wazee wake anawapenda. Mimi naomba darasa ya leo tuiache hapa hapa, maudhui imenishinda kwa leo, naomba mnisamehe sana, siwezi kuendelea na maudhui tena. Siku zote maudhui hii inakuwa inanishinda njiani.
Kwa hiyo tuiache aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuiendeleza kesho inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuiache wa hanana min ladunna, na alikuwa ni huruma kutoka kwetu sisi, alikuwa na mapenzi yaliotoka kwetu sisi, alikuwa na imani na mapenzi na huruma Yahya kutoka kwetu sisi, akiwa na huruma kwa wazee wake. Katika sifa ambazo tumezianza za Yahya na zinaendelea ziko takriban 7, ukizichambua unaweza kuzikuta takriban 7, si chini ya 7. Lakini tuache hapa katika sifa hiyo, na sisi tukamwombe Mwenyezi Mungu sana leo, Mungu atampa wasa kwa wale ambao wazee wetu wametangulia mbele ya haki na hatukuwafanyia huruma, usitukalie. Kwa wale ambao wazee wetu wapo lakini hatuwafanyii hanana huruma, basi tukalie. Kwa wale ambao tunao walezi wetu lakini hatuwafanyii rehma, basi tukalie. Wazee wetu wametulea katika maisha magumu ya kiunyonge, lakini bado angali wanatupenda na wanatuonea huruma wao. Sisi tuwaonee huruma tuweze kupata neema zake Mwenyezi Mungu za hapa na huko tunakokwenda. Mungu atujalie ya Rabbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. Tuhibbu al-afwa fa'fu anna karim al-afwa. Nashhadu an la ilaha
إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
نسألك الجنة نعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا العفو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وابدل دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وجيرانا خيرا من جيرانهم وأعذهم من عذاب القبر في النار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار واجعلنا من المتقين الأخيار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة يا ربي. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة يا ربي. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة يا ربي. واجعلنا في المقبولين ولا تجعلنا في المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.